Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. YERIKKO Nyerere huyu ni mwandishi wa habari lakini pia ni mwanasiasa mashuhuri nchini Tanzania akitokea katika chama cha upinzani ambacho kinafahamika kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema. YERIKKO Nyerere ameibuka kuwa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii akiwa mpinzani mkubwa wa Tundu Antipas Lissu, yaani akimkosoa vikali sana Tundu Antipas Lissu kuwa sio mtu sahihi katika chama cha Chadema. Amekosoa sana Tundu Antipas Lissu kuwania nafasi ya wenyekiti wa Chadema Bara. Nataka nikusomee kile ambacho YERIKKO Nyerere ameweza kuandika kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa Twitter, ambapo alianza kuandika hivi: ukweli ni mchungu, ukiondoa mbwembwe hizi Lissu hana namba ya kushika uchaguzi. Sababu ya kwanza, kwa sababu ya kufanyika kwa press conference kadhaa za kumuunga mkono Lissu, baadhi ya wanachadema wameingia kwenye mkumbo wa kudhani Lissu ana nguvu sana na pengine ameshashinda au anaelekea kushinda. Sababu ya pili, baadhi ya watu hawajui muundo wala idadi ya wajumbe wa mkutano huu wa Chadema Taifa, na kwa sababu hivyo hata press conference yenye mchanganyiko wa wapiga kura wachache wa wanachama kadhaa kwao inatosha kabisa kuwafanya wadhanie kuwa Lissu ana nguvu kubwa sana ya kumshinda, kumbe sivyo. Na sababu ya tatu, na kwa kuwa timu Mbowe haijatumia press conference kama mkakati wake mkuu wa kuonesha nguvu, basi baadhi ya watu wamesombwa kwenye upepo huu wa kudhani Lissu ana nguvu kubwa sana. Sababu ya nne, ukweli kuhusu idadi ya wapiga kura, yaani wajumbe wa mkutano mkuu upo hivi: majimbo ya uchaguzi ni 264 mara tatu, yaani sawasawa na 792. Wilaya za kichama zipo 64 mara mbili, manake 124. Mikoa ya kichama yaani 34 mara mbili 68, yaani kanda za kichama 10 mara tatu yaani 30. Mabaraza 99, wajumbe wa kamati kuu 15. Kwa hiyo jumla ya wajumbe wanaotimiza ushiriki mkuu wa mkutano mkuu, yani kiufupi hapo alikuwa anatoa jumla ya wajumbe ambao watakuwa watapiga kura, jumla ya wajumbe ambao watapiga kura hapo yeye kwa idadi yake anasema ni 1328. Sababu ya tano, ukweli ni kwamba katika idadi hiyo ya wapiga kura 1328, timu Lissu haijafikia hata press conference 50 za kuwapiga kura kwa wapiga kura za wapiga kura, na idadi ya wapiga kura wanaonekana kwenye press conference zilizofanyika bado si idadi kamili ya wapiga kura wa eneo husika. Kwa hiyo nguvu ya Lissu inayoonyeshwa kwa mtindo wa press conference haina uhalisia wowote, kwani idadi ya wapiga kura ni kubwa mno kuliko wapiga kura wachache. Na ambao baadhi ya watu hawajui ni kwamba wapo wapiga kura kadhaa wasiofanyiwa press hapo nyuma, lakini tayari wameshabadilishwa na wapo kwenye upande wa timu Mbowe. Ukiondoa mbwembwe hizo za press conference, bado Lissu hana namba ya kutoshika kushinda uchaguzi, amezungumza Kinabo. Hayo ni maneno ambayo YERIKKO Nyerere ameweza kuyachapisha katika akaunti yake ambayo inapatikana pale mtandao wa X, akitoa sifa tano ambazo zinamfanya Mbowe aweze kushinda, lakini kumtweza Tundu Lissu kwamba hawezi kuchaguliwa au kushinda katika uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu ya hizo sababu tano ambazo amezitaja kwamba idadi ya wajumbe pia itaamua, lakini pia press conference haimaanishi kwamba Tundu Lissu anakuwa mshindi au anakaribia kupata ushindi kuwa mwenyekiti mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama ilivyo kawaida yetu, nataka nipite sehemu ya comment section niweze kupata maoni mawili matatu ya wanachadema na pia wasio wanachadema wana mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho YERIKKO Nyerere ameweza kuchapisha katika akaunti yake ya mtandao wa Twitter. Wa kwanza anaitwa Mr Teacher anasema mwangalie, ametukana, siwezi kumsoma hii comment ya aina hii. Mwingine anasema mmeamua kujitoa upofu kufa na chama, ni kuwa Mbowe anaweza kushinda hata kura zote, hili hakuna ambaye hajui. Ambacho Chadema hamtambui ni kuwa baadhi ya uchaguzi inabidi mrudi kwa wananchi sasa, na raia wamesema hawana lolote kwenu, ni watu wa mitandao. Mwingine anasema na Kapepe anasema siwezi kusoma hii, amesema PMB anasema umenena vyema kabisa Caster of Abduri. Mwingine akasema Lissu alikuwa anazungumza na media kumponda Mbowe kuanzia jana ndo kaanza kuongea na wajumbe tu, leti hawamuelewi tena, kachanganyikiwa. Mwingine akasema kamdomo. Mwingine akamtagi YERIKKO Nyerere bwana mizimu sikiliza, ni kweli baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa Chadema ndo wagombea wa ubunge, udiwani na kadhalika. Wakimaliza Mlimani City watakuja kwetu kupiga kura, na sisi wapiga kura tumewaagiza tunamtaka Tundu Lissu. Sasa wakija anayekutana naye ni sisi wakunja ngumi, atakayekutana nao ni sisi wakunja ngumi. Henry John anasema team Tundu Lissu inajua hakika kimya watashughulikiwa, wakinyamaza watashughulikiwa, kwa hiyo heri wafie vitani. Mwingine akasema press conference ni oya oya tu, Lema kafanya 2, Lissu zaidi ya 5, Heche zaidi ya 3, Msigwa zaidi ya 3. Wote hawa wakiwasikiliza unaona kabisa hakuna kipya watakalolifanya kwa ajili ya chama chetu. Ukisikiliza kwa makini unagundua uwezo wao upo kwenye kamdomo tu, utendaji ni zero. Mwingine akasema tunaona inafanya kazi yako kwa ufanisi mkubwa. Mwingine akasema peleka komwe huko takataka wewe. Mwingine akasema mizimu inaongea cha maana basi ni ujinga ujinga tu. Mwingine anasema kwa hiyo 64 mara 2 ni 124. Sasa sawa ndugu Jasusi. Amemcheka kidogo kusema kwamba 64 mara 2 ni 124. Kidogo hapa Jasusi alienda wrong kidogo. Lakini Faraja Mkamba anasema kama una uhakika na data zako, kwa nini unahangaika kiasi hichi? Unafikia mahali unaonekana mpuuzi, fikra finyu, na hata baadhi ya watu kuhusishwa na huu upuuzi mkubwa. Vesi vitabu vyako, narudia, kama data zako ziko vizuri kiasi hichi, relax. Mwingine akasema baadhi ya kukesha au kujua mtaibaje kura ndo unataka utuaminishe nje ya pazia, hivyo Lissu lazima ashinde. Mwingine akasema chawa wa Mbowe anapambana. Mwingine akasema kiufupi wajumbe wataamua kati ya rushwa na haki, watataka nani kati ya siasa na maigizo na ukweli, wanataka nini? Mwingine hapa anauliza kwamba wajumbe ndio watakaoamua watake rushwa au wamwachague mwanasiasa ambaye atakuwa ni hodari kweli kweli kwa ajili ya kupigania chama. Silva anasema wewe msusi akili kisoda sana, kwa hiyo unahisi hawa wajumbe ni wa Freeman Mbowe tu? Mwingine anasema unadhani wajumbe watatumika bila kwenye huyu Ruiz anasema unadhani wajumbe watatumika tu bila uchaguzi mkuu Oktoba? Mwingine akasema Mr. Shebe anasema Team Mbowe imefikisha place ngapi? Activisti anasema mnazidi kuwaona wanachadema hawana akili hadi watafute mkumbo. Kidogo hapa na collect au namsaisha kidogo. YERIKKO Nyerere anasema usidhani wanachadema wanafuata mkumbo. Lakini Lenatus anasema swali kidogo ina maana au uliowataja wanatosha kufanya Chadema kiwe chama kikubwa cha upinzani? Anauliza hapo. Lakini Simon anasema mashine ya chama hiyo kichwa kama nyundo za mawe. Mwingine akasema unatafuta maisha kwa damu za watu, mkumbuke kuna Mungu. Lakini mwingine anasema hakuna jipya hapo mkuu.
21 mmeshindwa, mitano mtaweza wapi? CCM mbele kwa mbele. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wameweza kutoa katika sehemu ya maoni kwenye chapisho la Yericko Nyerere, lakini nasoma comment ya mwisho hapa ya William Molel anasema tulia basi, sanduku litaamua. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika account rasmi ya Yericko Nyerere ambapo alichapisha chapisho hilo akimtuhumu Tundu Lissu kwamba hawezi kushinda katika uchaguzi mkuu wa Chadema wa mwenyekiti Chadema Bara. Na mimi ndi wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.